Bado tuko hapa na tutazungumza na baadhi ya watu ambao wana saini kwenye kitabu hiki. Tutazungumza nao, wataelezea kwa uchache kuhusiana na walivyoguswa na Juliet Katua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea hapa. Juliet Katua amegusa nyanja tofauti tofauti za vijana, mabinti. Naomba nizungumze na brother hapa. Brother, habari yako bana?
Salama boss.
Kwanza pole na msiba.
Asante.
Watazamaji kupitia Jembe FM, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Patrick Evod, ni mfanyabiashara mpambaji Mwanza.
Ndio, ndio.
Yeah, tulikuwa pamoja na mama.
Okay. Kwa namna moja ama nyingine, ni darasa lipi ambalo umejifunza kutoka kwa Juliet Katua?
Kwanza mama ametufundisha upendo, katufundisha umoja, katufundisha mshikamano, lakini pia kubwa alilotufundisha sisi vijana ni kwamba alikuwa na moyo wa kutuinua sisi vijana.
Ndio. Ndio.
Sisi vijana tumepoteza kiungo ambacho kilikuwa kinatuunganisha katika hizi biashara za upambaji. Yeye alitangulia mbele yetu, aliwahi kuona soko, aliwahi kuona dunia, alitamani kutufungulia sisi vijana tuweze kuingia kwenye ulimwengu. Ndio maana utaona vijana wengi tuko hapa tumeguswa, tukitamani kumsindikiza mpendwa wetu kwa walau kwa ule upendo ambao alituonyesha wakati enzi za uhai wake.
Okay. Sawa, nikushukuru sana na pole sana. Sawa. Bado tuko hapa tutazungumza na watu kuhusiana na mpendwa wetu Juliet Katua. Jembe FM tumepiga kambi hapa kwa ajili ya kukusogezea updating zote hizi kutokea mahali hapa. Naomba nizungumze na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, nzuri, maisha poa.
Habari yako? Pole sana na msiba. Majina yako nani?
Mi naitwa Margaret Katare.
Ndio.
Marehemu alikuwa mdogo wangu sana.
Ndio.
Tumetoka sehemu moja, mpendwa wa watu, kwa hiyo nimeumia sana.
Ndio. Okay. Angalau kwa neno moja, kipi unajifunza kutoka kwake?
Kwa kweli nimejifunza kuishi vizuri na watu na kuwa mkarimu, hata mwisho wako utauona ni mzuri.
Ndio.
Ameishi vizuri sana na watu, shirikiana na watu, pia alikuwa mchapakazi.
Okay. Sawa mama, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Kupitia Jembe FM bado tuko hapa kuzungumza na wapendwa wetu ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu na tuko nao hapa. Brother, habari?
Salama.
Majina yako nani?
Naitwa Juvenal Chua, mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio.
Tumekuja hapa kwenye safari ya kumwaga mama yetu. Tunasikitika sana kwa hichi kilichotokea, maana mama alikuwa ni mtu wa watu sana, alikuwa ni mpendwa wa watu kwa kiasi kubwa, na sisi pia ni upande wa marafiki wa mtoto wake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumeona ni vyema kuja kushiriki, kuja kumsindikiza mama yetu katika safari yake ya mwisho.
Umetoka Dar es Salaam hadi kuja Mwanza kwa ajili ya kushow love kwa kile ambacho Mama Juliet huyu Katua ametuachia. Kipi ambacho wewe umekipata ingawa palikuwa na umbali Mwanza tu Dar es Salaam?
Namna nzuri ya kuonyesha upendo ni kujitoa pale ambako unaona ni pagumu, lakini ukizingatia hili jambo ni ibada.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa hatuna budi kushiriki kama Mungu ameweza kutupa nafasi ya kushiriki, kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo imebaki sasa hivi kama kutia faraja familia, kuwaombea familia na kuwaombea mama aweze kupumzika mahali pema peponi. Kwa hiyo kushiriki tu ni jambo kubwa kuliko. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo kama sehemu ya upendo.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Niongee na dada wako hapo na wenyewe nataka wasaini kidogo kwenye kitabu hiki cha kumbukumbu. Dada, habari?
Salama, habari.
Salama, pole kwanza.
Asante, pole na pia.
Majina yako nani? Asante.
Kwa jina naitwa Yasmini Abdul, ni mkazi wa Mwanza, Busweru hapa, jirani na marehemu rafiki yetu kipenzi.
Ndio. Na ni mkazi wa hapa hapa Mwanza. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Kama jirani, mtu wa karibu sana ambaye ulikuwa unaishi naye, amekuachia funzo gani Juliet?
Kweli ametuachia funzo kubwa sana katika maisha yake ya uhai. Ametufunza upendo, kujitoa kwa watu, ushirikiano.
Ndio.
Kwa kweli alikuwa mtu mwema. Ni hivyo tu, hatuna la kufanya, ni mapenzi ya Mungu, lakini tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake.
Okay.
Sawa, pole sana.
Asante.
Sawa. Mtazamaji unatufuatilia na unatusikiliza pia kupitia Jembe FM Radio. Bado tuko eneo hili ambapo ndo ratiba za mazishi zitakuwa zinafanyikia hapa kwa siku ya leo. Baada ya hapa, kama ambavyo tumetangulia kusema kwenye clip yetu ya awali, baada ya hapa watakuwa wakielekea kanisani na baadaye makaburini. So bado tuko hapa na tunataka tukufikishie sasa kufahamu namna gani ukiwa unafika hapa ili uweze kuingia.